Hatimaye leo Kajala amefuta rasmi tatuu aliyoichora katika shingo yake ikiwa na alama ya H, yani Harmonize. Tatuu hiyo kumbuka, aliichora akiwa na aliyekuwa mpenzi wake Harmonize kipindi ambacho mapenzi yao yameshamiri. Sasa hii leo ameifuta rasmi tatuu hiyo, na video ambazo zinasambaa zinamuonesha akiwa anafutwa rasmi tatuu hiyo. Aliyetoa video si mwingine ni Paula, mwanaye huyu wa kumzaa kabisa, ambaye ameweka katika Insta story video ikiwa inamuonesha mama yake mzazi, yani Kajala, akiwa anafuta tatuu hiyo. Kumbuka Harmonize yeye tayari alishaanza zoezi hilo la kufuta tatuu hiyo awali kabisa. Kama unakumbuka kipindi kile ambacho alichora tatuu aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, ndicho kipindi ambacho Harmonize pia alifuta tatuu hiyo, ambaye pia naye aliichora katika shingo yake ikiwa na herufi K, yani Kajala. Penzi la wawili hao lilivunjika siku za hivi karibuni mara baada ya kutapakaa kwa stori zilizokuwa zinasemekana eti Harmonize alitaka kula kuku na mayai yake. Sasa ndio hivyo tena, penzi lao limeweza kuvunjika rasmi na wote wawili wakichukua maamuzi ya kufuta tatuu ambao walijichora katika shingo, yani tatuu ya K, yani ikimaanisha Kajala, na tatuu ya H ikiwa inamaanisha Harmonize, ambapo Kajala yeye alichora tatuu ya H huku Harmonize akichora tatuu ya K. Na video hiyo aliyoiweka mwanae Paula katika Insta story imeweza kuwekwa na wanablogi mbalimbali na wana mitandao mbalimbali kama Jay Maudako, ambaye yeye ameiweka video hiyo na kuandika Kajala amefuta tatuu ya Harmonize, na wengi wakionekana kucomment kwa kile ambacho kimewekwa na kufanywa na Kajala. Mbona mapema sana, atajichora hadi tatuu ya Mrisho Ngassa, atafuta mwili mzima uwe na bustani ya maua, ameandika Cox Dye katika ukurasa wa Jay Maudako. Monsak yeye anasema sasa mwenzie alishafuta muda, yeye ndo anafuta leo, inamaanisha kwamba yeye ndo alipenda zaidi kuliko Makonde, ameandika hivyo. Faraja New yeye akisema kwamba sisi wanawake ni watu wa ajabu sana, hapo kafuta, akipata mwingine atachora tena. Nawari Muhammad yeye amesema bora amefuta, maana ilikuwa ni gundu. Mwingine anasema kwamba ndo akome kudeti na watoto wa miaka 90. Comment nyingi na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho wamekifanya hii leo Kajala. Unaonaje kile ambacho wamekifanya Kajala hii leo? Comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.